Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Tumepewa mamlaka na Mungu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za giza. Sisi tumepewa mamlaka na Mungu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za giza. Sisi tumepewa mamlaka na Mungu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za giza. Ni nani hapa duniani wa kulingana na Yesu weza mamlaka? Ni nani hapa duniani wa kulingana na Yesu weza mamlaka? Ni Yesu pekee mwenye mamlaka, yeye ndiye ametupa uweza mamlaka. Ni Yesu pekee mwenye mamlaka, yeye ndiye ametupa uweza mamlaka. Ni nani hapa duniani wa kulingana na Yesu weza mamlaka? Ni nani hapa duniani wa kulingana na Yesu weza mamlaka? Ni Yesu pekee mwenye mamlaka, yeye ndiye ametupa uweza mamlaka. Ni Yesu pekee mwenye mamlaka, yeye ndiye ametupa uweza mamlaka.
Nimlete kwenu. Naomba tumshangilie Yesu. Naomba tumshangilie Yesu. Asante, asante. Naomba turudi tukae. Hebu naomba mshike mkono jirani yako. Usimwogope hata kama ana sura ya kichawi, usimwogope, maana leo anaenda kuokoka. Haleluya! Leo anaenda kuokoka. Hawa kuna watumishi hawa ni shida, ni shida. Kwa hiyo jamani, huyu nimkaribishe kwenu, lakini naomba mwambie jirani yako, huu ni mwanzo, kesho ni shida. Kwa hiyo mahali hapa tutakuwa kuanzia saa 8 kamili, ila asubuhi tutakuwa kanisani kule Garani kuanzia saa 3:30. Kwa hiyo naomba watu wote, makanisa yote, na wakaribisheni. Kesho kuna shida. Amen. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda nitoe tangazo moja, matangazo mawili. Kama haujampokea Yesu, haujaokoka, leo usiondoke bila kuokoka. Sema amen. Haleluya. Ni ushauri tu mzuri. Kama hujaokoka, leo usiondoke bila kuokoka. Sema amen. Lakini tangazo la pili, ukihitaji nyimbo zangu, nimekuja na flash, zimebaki tatu. No. Memory card zimebaki tatu, 4GB, kuna albamu mbili, video na audio. Unaweza ukaja kwa shilingi 10,000 kwa muda wako kanifuata nikakupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa hauna, ukiwa na simu kubwa, andika John Mizungu kwenye mtandao wa namna yote ile. Ukifika kule subscribe, unaweza ukazinyonya nyimbo zako ukaendelea kusikiliza. Mungu awabariki.
Haleluya.
Sasa wakati huu, kwa sababu muda umeenda sana, tutaenda kuimba wimbo mmoja unaitwa Naenda Viwango Vingine. Sema amen. Sasa naamini na wewe mwenyewe unaenda viwango vingine. Sema amen.
Amen.
Sasa studio, naomba utupatie wimbo huu. Ukiwa unahitaji kucheza na mimi, si ukatali, njoo huku nyuma, wala haina shida. Bwana asifiwe sana.
Ukae nyuma yake, nyuma yake, ili akuambukize upako.
Ila utaniachia mita moja, mita moja tu. Kwa hiyo mimi naanzia hapa.
Ila samahani mwimbaji.
Amen. Amen.
Basi, basi,
Samahani mtumishi wa Mungu.
Amen.
mmetosha.
Samahani mtumishi wa Mungu. Hawa ndio wanaenda viwango vingine tu eti.
Hawa ndo wanaenda viwango vingine.
Wangapi wanasema tunaenda viwango vingine wiki hii?
Wangapi wanasema lazima kieleweke? Hebu inua mikono yako juu, tunaenda kuimba pamoja. Kama jirani yako amekasirika ni mchawi. Ukiona amechukia ni mchawi. Na ukiona hachezi huyu ni mchawi wa mkutano. Hebu muulize wewe ni nani? Au ndo mchawi wetu? Basi kama sio mchawi tutawaona hapa, tunaenda kucheza hapa mpaka kieleweke. Mwambie jirani yako nipishe. Naenda kumchezea Mungu.
Haleluya!
Karibu studio.
Aise, kama uko mbali, ng'ambo ya barabara, sogea maeneo ya hapa.
Studio twende.
Sogea, njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Au usiogope. Mbona kule kwa waganga tunaendaga tena tunapeleka na kuku. Kule tunawapelekea waganga kuku na kuchanja na sehemu zingine. Kwa hapa ni bure, hem sogea hapa.
Yes. Studio twende.
Haya, karibu studio.
Sijawahi kuwaza mimi oh, sijawahi fikiri, sijawahi kuwaza mimi oh, sijawahi fikiri ya kwamba siku moja nitainuliwa, ya kwamba siku moja Mungu atanikumbuka, ya kwamba siku moja nitainuliwa, ya kwamba siku moja Mungu atanikumbuka.
Weka makofi na vigelegele kwa Yesu.
Ndio wakati wa kwenda viwango vingine, ndio wakati wa kwenda viwango vya juu, ndio wakati wa kwenda viwango vingine,
Viwango vingine wewe.
wakati viwango vya juu.
Weka makofi na viwango vingine. Hey, sema.
Tunaenda viwango vingine,
Hebu twende namna hiyo.
tunaenda viwango vya juu,
Twende namna hii.
tunaenda viwango vingine, tunaenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine, huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu, huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine, huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Waimbaji viwango vingine, tunaenda viwango vingine, waimbaji viwango vingine, tunaenda viwango vya juu, wahubiri viwango vingine, tunaenda viwango vingine, wachungaji viwango vingine, tunaenda viwango vya juu. Hayo unayopitia yasikuvunje moyo, hayo unayopitia ni wakati tu. Hayo unayopitia yasikuvunje moyo, hayo unayopitia ni wakati tu. Maana kila jambo analopanga Mungu maishani mwako wewe lipo kusudi. Maana kila jambo analopanga Mungu maishani mwako wewe lipo kusudi. Maana upo wakati wa kulia, tena upo wakati wa kucheka. Maana upo wakati wa kupanda, tena upo wakati wa kuvuna. Maana upo wakati wa kulia, tena upo wakati wa kucheka. Maana upo wakati wa kupanda, tena upo wakati. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine, wakati wa kwenda viwango vya juu, wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Tunaenda viwango vingine, tunaenda viwango vya juu, tunaenda viwango
Mwisho
Twende viwango vingine, viwango vingine.
Tunasema kwa jina la Yesu
Viwango vingine.
Hautaweza.
Viwango vya juu. Achia watu wa Mungu, tunaenda viwango vingine. Achia, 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 tunaenda viwango vya juu.
Twende kwa Yesu. Mungu awabariki.
Hebu tumshangilie Yesu Kristo kwa makofi na vigelegele. Hebu naomba tutawaleta waimbaji tena. Hebu tulia kidogo sana, tulia kidogo sana ili tusikilize neno kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Amemtuma mahali hapa kusema na watu wa hapa, kusema na vijana wetu, kusema na wamama, kusema na watoto wetu. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwema. Hebu nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno la uzima. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa jinsi Mungu ulivyo mwaminifu. Upendo wako Yesu Kristo umesema wala haujivuni. Upendo wako Kristo Yesu wala unasema hauhesabu mabaya. Tumekuja hapa Bwana Yesu, lengo moja tu, kwamba kuleta habari njema, na habari njema iletayo wokovu kwa Wayahudi wote, manake kwa Wasukuma, kwa makabila mbalimbali. Muungane na mtumishi wako wakati huu na majira kama haya. Neno lako Yesu lipite, lipite Bwana kwa kila mmoja, ukatufundishe zaidi na zaidi Bwana. Lengo lako Baba ni kukujua wewe, ya kwamba Mungu wetu unaokoa, kwanza unaponya. Wewe ni msingi wa maisha ya watu, maana uliumba mbingu na nchi, uliumba vitu vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana, viliumbwa na wewe Bwana. Wanadamu waliokuja hapa Bwana, umewaumba wewe Yesu. Tunapowatazama wanyama wote, Yesu Kristo umewaumba, viumbe vyote vimetoka kwako Mungu, na ndio maana tumejiachilia. Watu hawakuja kwako ili kukusikiliza wewe, na mimi nawakabidhi mikononi mwako, uwe chombo juu ya maisha yao, kwamba wakasikia neno hili kwamba wao ni watoto wa Mungu. Maana injili ni uhakika wa kila mmoja amehesabiwa haki, lakini sababu ya injili. Ninalitukuza jina lako Yesu, na mimi nikisema asante ni katika jina la Yesu Kristo. Watu wote waseme amina. Amina kwa makofi na vigelegele. Karibu. Na kukaribisha sasa mtumishi wa Mungu, karibu. Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya makutano.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Mahali popote ulipo, uko barabarani, hebu punga mkono namna hii. Kama unapita na uko barabarani au uko umekaa nyumbani, mahali popote ulipo, hebu nipungie mkono na kuona hata walioko kule na waona. Punga mkono namna hii. Ninawaona watu kule. Mungu awabariki sana. Yesu anawapenda. Mwambie jirani yako Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Mwambie tena Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nafikiri nimekaribishwa kwa ajili ya jambo moja tu. Mwambie jirani yako jambo moja.
Jambo moja.
Sema jambo moja.
Jambo moja.
Kulileta neno la nani?
Neno la Mungu.
La Mungu katika viwanja hivi.
Amen.
Cha kushangaza watumishi wa Mungu, tunapokuwa tunaimba hapa, watu wanaruka, wanaserebuka, huwa watu wako makini sana kufuatilia. Lakini inapofika kwenye neno la Mungu, unaona kuna kikundi kingine tayari kimeanzishwa na injili nyingine inaendelea pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio utaona kwamba mioyo ya watu inahitaji bado msaada. Nasi tunawaombea. Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Wangapi wanayo furaha na amani jioni ya leo? Wangapi wanasema tunatamani kukutana na Yesu leo?
Amen.
Mtumishi wa Mungu, niangalie kile kitabu cha Yeremia 17 ile fungu la 5. Na mtumishi mwingine nataka wasoma Biblia wazuri. Sema amen. Sema amen. Hatutaki kupoteza muda hapa. Sema amen. Hatukuja kupoteza muda. Mwambie jirani yako hatukuja kupoteza muda. Tumekuja kuleta habari njema.
Kitabu cha Habari njema.
Sema habari njema. Sema tena habari njema.
Habari njema.
Hatukuleta habari za msiba wala majonzi, tumeleta habari za wokovu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa nataka unipeleke kwenye kitabu kile cha Yeremia 17 fungu la 5. Nataka nianze nacho hicho. Wakati huo sasa unajiandaa vizuri kwenda kupokea. Sema amen.
Amen.
Waambie na wengine kwamba tayari chakula kimeiva.
Chakula kimeiva.
Twende.
Kitabu cha Yeremia sura 17 na mstari
Sura ya 17 mstari wa 5.
Biblia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Biblia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule Ngoja kwanza muulize jirani yako, wewe ni mtu sio mtu? Hebu muulize tena, wewe ni mtu sio mtu? Amekujibu nini?
Mimi ni mtu.
Anasema yeye ni mtu eh?
Amen.
Sasa Biblia inaniambia kwamba amelaaniwa mtu yule, mtu. Sema mtu tena.
Mtu.
Sema tena.
Mtu.
Amelaaniwa nani?
Mtu.
Afanye anayefanya nini? Subiri asome, labda wewe hujasikia vizuri. Hebu rudia tena, afanyaje?
Bwana asema hivi.
Anasemaje?
Amelaaniwa.
Amelaaniwa mtu yule kama mimi kama wewe, anayemtegemea nani?
mtu yule, amtegemeaye Mwanadamu.
Anayemtegemea nani?
Mwanadamu.
Kwa namna gani tutaenda kuona? Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amfanye mwanadamu.
Amemfanya mwanadamu, yani mwanadamu mwenzake mwenye pua na macho mawili, amemfanya mwanadamu anayekufa. Sema anayekufa.
Anayekufa.
Sema anayekufa.
Anayekufa.
Amemfanya kuwa nini?
Amefanya kuwa kinga yake.
Kuwa kinga yake. Hebu uliza jirani yako, hivi wewe kinga yako ni nani? Hebu muulize tena, wewe kinga yako ni nani? Amekujibu je? Amesema ni nani? Yesu. Wewe uliyesema Yesu kwa sababu unamjua. Kabla hujamjua Kabla hujamjua kinga yako alikuwa nani?
mganga.
Najua unajua, umenitolea macho kama mjusi, lakini unajua.
Alikuwa
Unajua kinga yako alikuwa ni nani? Haleluya.
Alikuwa mganga.
Kuna watu kinga yao ni wanadamu wenzao. Sikiliza.
Amen.
Lakini amefanyaje? Hebu endelea pale.
Na moyoni mwake.
Na moyoni mwake Amemwacha Bwana.
amemwacha Bwana.
Kumbe Bwana anakaa wapi jamani?
Moyoni.
Jamani, hivi kuna watu hapa. Bwana anakaa wapi?
Moyoni.
Ukimwona mtu amesubiri, nimesema ni mchawi, afu muangalie sura kwanza. Kama sura imekasirika, huyo ndio mchawi wa mkutano, ila tutamuombea aokoke. Sema amen.
Amen.
Maana hata sisi tulikuwa wachawi na waganga, lakini leo tumepiga suti. Sema amina tena.
Amen.
Sema amina tena nyingine.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Sikiliza. Anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na moyoni mwake amemwacha nani?
Amemwacha Bwana.
Kumbe Mungu anakaa wapi?
Moyoni.
Wapi?
Moyoni.
Kumbe ukimtegemea mwanadamu maana yake umemwacha nani?
Bwana.
Umemwacha nani?
Bwana.
Umemweka moyoni mwako nani? Mwanadamu. Sikiliza sasa. Wanadamu hawa ni kina nani? Wanadamu ni kina nani? Tunaenda kuangalia wanadamu ni kina nani. Sema amen.
Amina.
Kuna watu wametegemea waganga wa kishenzi. Mimi siiti wa kienyeji, sawa eh?
Amen.
Utanisamehe kama wapo hapa. Hakunaga mganga wa kienyeji. Wote ni waganga wa kishenzi, sawa eh?
Amen.
Amina.
Sawa.
Amen.
Jamani, tukubaliane kwa hilo kwanza, sawa?
Sawa.
Na ni kwa nini ni waganga wa kishenzi utaniuliza baadaye. Sema amina.
Amen.
Amina.
Maana mimi nimetoka kwenye familia ya kiganga na kichawi, familia ukoo wote waganga na wachawi, na nilikuwa siamini kama uganga ni mchawi, sawa eh?
Amen.
Kama uganga ni kazi ya shetani. Sasa nakufundisha hapa, sema amen.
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 Ukielewa utapona, sema amina.
Amina.
Mwambie jirani yako leo lazima upone.
Leo lazima upone.
Sema tena.
Leo lazima upone.
Hatuwachukii waganga na wachawi, wote hao ni ndugu zetu. Sema amina.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hao ndio wachungaji wa kesho.
Amen.
Hao ndio Wainjilisti wa kesho.
Amen.
Hao ndio waimbaji wa kesho.
Amen.
Hao ndio wazee wa kanisa wa kesho.
Amen.
Sasa kilichotuleta hapa ni kuwafundisha ile kweli.
Amen.
Niliwaambia asubuhi kwamba ukifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka nini?
Huru kweli.
Itakuweka huru. Sikiliza.
Amen.
Sisi tutumikia uganga na uchawi, hatukujua kwamba ni kazi ya shetani.
Amen.
Na ukienda kwa mganga yoyote ukamwambia wewe ni mchawi, atakupiga na makofi, anakupeleka na polisi eti eh?
Amen.
Sawa eh?
Sawa.
Hakuna mganga anayesema yeye ni nani?
Ni mchawi.
Ni mchawi. Lakini sikiliza, sema ehe.
Aha.
Sema tena.
Aha.
Sema tena.
Aha.
Hivi hakuna watu wanaenda kwa waganga alafu mganga anamwambia kalete nguo yake ya ndani?
Hata mimi niishaona Wapo
Hawapo.
wengi.
Hebu nenda kachukua nyayo zake. Hawapo.
Wapo wengi.
Nyayo za nini kama wewe sio mchawi?
Amen.
Kama wewe sio mchawi, nguo ya ndani ya kazi gani? Muulize jina yako ya kazi gani?
Kazi Nguo ya ndani ya kazi
Muulize tena ya kazi gani?
gani?
Sasa nisikilize.
Amen.
Mganga ni mchawi. Mganga ni nini?
Ni mchawi wa kwanza.
Kwa nini mganga ni mchawi? Hauwezi ukajua uchawi bila kujua, hauwezi kujua uganga bila kujua uchawi.
Ndio.
Kwa nini?
Amen.
Hebu uliza tena kwa nini?
Kwa nini?
Uliza tena kwa nini?
Kwa nini?
Huwezi kufungua kamba ambayo hujui ilikofungiwa.
Amen.
Amina.
Unaelewa eh?
Amen.
Huwezi kujua kutegua mtego usioweza kuutega.
Amen.
Amina.
Sasa kanuni za uchawi lazima za uganga lazima ujifunze kwanza uchawi, yaani namna wanavyotega nini uchawi. Sawa eh?
Amina.
Sawa eh?
Amen.
Ukishapokea ile elimu ndio baadaye unafundishwa dawa za kutibu, namna ya kutegua. Sasa turudi hapa, maana yake tumekubaliana tayari waganga ni nini?
Wachawi.
Na waganga wote ufalme wao ni mmoja na wachawi. Sikiliza vizuri.
Amen.
Mganga mchawi na Freemason kitu hiki Waganga wanavaa nguo nyekundu, hawavai?
kimoja. Wanavaa.
Je, nyeusi?
Wanavaa.
Wachawi je?
Wanavaa.
Hawavai nguo nyekundu?
Wanavaa.
Hawavai nguo nyeusi?
Wanazivaa.
Freemason je?
Hivyo hivyo.
Na wenyewe wanavaa Kumbe ni ufalme Kumbe sare zao Mbingu yao Ya, tunakuletea habari za wokovu za uzima.
tena sana. mmoja. moja. moja.
Mwambie jirani yako ya kwamba wiki hii acha uganga, acha uchawi. Sema amen. Sema amen. Amen. Na kuhubiri hapa nilikuwa nimevaa matendeli. Tulikuwa tunavaa mashuka meusi na mekundu. Lakini leo tumevaa suti. Sema amina. Na kutangalia wiki hii lazima uache hayo mashuka uvae suti. Sema amen. Sema amina tena.